Nahitaji kutoa mwendelezo wa ukiukwaji wa haki za binadamu kwa sababu kumekuwa na mwendelezo wa haya matukio miaka hadi miaka, na tumekuwa tukifanya kazi huko na ndio maana tunaona kwamba tunayo sababu ya kuendelea kufanya kazi huko ili tupate suluhu ya mwisho. Na hii imetokana na uwepo wa migogoro ya ardhi kati ya wananchi wa Loliondo na sasa na mwekezaji wa kampuni ya OBC ambayo imehodhi eneo kubwa. Mgogoro huo kwa kiasi kikubwa umeongeza ukiukwaji wa haki za binadamu, huku jeshi la polisi wilayani humo na vyombo vingine vya usalama wa raia na wanyamapori vikihusika mara kwa mara kuwanyanyasa wananchi. Kuna watu wanaitwa game warden, wale maaskari wa TANAPA au maaskari wanaofanya kazi kwenye maeneo ya hifadhi. Wameshiriki katika operesheni hizi na kusababisha madhara makubwa ama manyanyaso makubwa kwa wananchi. Operesheni mbalimbali zimekuwa zikifanyika na zimekuwa zikichangia kwa kiasi kikubwa uvunjwaji ama ukiukwaji wa haki za binadamu na watuhumiwa, haki za watuhumiwa mathalan Loliondo na maeneo mengine ya nchi. Kwa mfano, mwaka 2017 maofisa wa jeshi la polisi walishiriki katika operation ya kuwaondoa wananchi katika vijiji 14 vya Loliondo. Vijiji 14 vya Loliondo. Mamia ya makazi ya wananchi na mali vilichomwa moto. Wengine walijeruhiwa vibaya, huku wengine wakikamatwa na kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu. Kwa mfano, Ngorongoro pekee kwa mwaka 2018 ni zaidi ya watu 100 wameshakamatwa katika operesheni hizi, wakati mwingine bila sababu za msingi. Wengine wamepelekwa vituo vya polisi Mugumu, Serengeti na wengine wamepelekwa Mwanza. Mtafahamu kwamba yale maeneo yako jirani kutoka Loliondo kwenda Mugumu, Serengeti, Mara na kwenda Mara na kwenda Mwanza ni maeneo ambayo yako jirani. Kwa hiyo watuhumiwa wengine wamechukuliwa wakapelekwa huko na vitendo vya kukamata raia na watetezi wa haki za binadamu bila sababu za msingi, huku wakivunjiwa haki zao za msingi, limeendelea kuonekana kuwa ni jambo la kawaida. Na mara kwa mara maofisa wa jeshi la polisi Ngorongoro na washirika wao wamekuwa wakirudia vitendo vya kuwakamata raia na kuweka kizuizini na baadaye kuwaachia. Yaani unamkamata mtu, haujamshtaki, unamwachia. Na wakati ulipomkamata umemnyima dhamana na umemnyima uhuru binafsi. Itakumbukwa kwa mfano tarehe 7 Januari mwaka huu 2019, watetezi wale wa haki za binadamu Clinton Kairungi na mwenzake Supuk Maoi pamoja na raia wengine wawili walikamatwa na kuwekwa ndani kwa zaidi ya siku 6 bila kupewa haki zao za msingi, ikiwa ni pamoja na haki ya kupewa dhamana ama haki ya kufikishwa mahakamani, kwa sababu polisi akimkamata mtu ndani ya masaa 24 anatakiwa akamshtaki mahakamani au ampe dhamana. Na askari polisi kwa ushirika na kikosi maalum cha operation kwenye maeneo ya Ngorongoro wamekuwa wakiwashikilia watu kwa muda mrefu kituoni hapo. Kwa mfano, mtu mwingine anaitwa Alois Ngurumwa na watu wengine 13 walishikiliwa kuanzia tarehe 18 Januari mwaka huu hadi tarehe 21 kwa maana ya jana, huku wakizuiwa hata kuonana na ndugu. Mtu yuko mbele ya polisi lakini anazuiwa kuonana na ndugu yake. Na katika tukio hili la kutisha la sasa ni watu watano wamefanyiwa ukatili na askari wa Loliondo na Ngorongoro. Wengi kwa sasa wamelazwa hospitalini wakifanyiwa upasuaji wa miguu ili kuwatibu majeraha makubwa walionayo. Unyanyasaji dhidi ya raia Ngorongoro imekuwa ni jambo la kawaida na hakuna hatua stahiki ambazo zinachukuliwa. Watu hawa baadaye waliachwa bila hata kushtakiwa kwa kosa lolote baada ya kukaa rumande kwa siku 15. Na kama mtakuwa mmeona picha zinasambaza watu wa Loliondo, miguu imeungua, miguu imechomwa, sijui imekuwaje ile. Wale ni victims wa ukatili ambao umefanywa na wale askari. Na hii inamaanisha kwamba wananchi hawa pia walipaswa tu kuhojiwa bila kukamatwa ama kuwekwa kizuizini, kwa sababu tukio hili la wizi, achilia mbali mateso ambayo wameyapata na vitendo hivi vya kupiga raia, kunyimwa PF3, kuwekwa mahabusu kwa muda ambao askari wanajisikia, imeendelea kuonekana ni jambo la kawaida huko Ngorongoro na maeneo mengine nchini. Na taarifa hizi wanazo viongozi wa wilaya kama mkuu wa wilaya, mkuu wa polisi Ngorongoro na mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha, lakini bado hakuna hatua zilizochukuliwa. Na ndugu zangu, mtu anapowekwa kizuizini, anapowekwa kwenye maeneo ya polisi, akazuiwa kupewa haki zake za msingi, ama akazuiwa kupewa dhamana, ama akawekwa kwenye lile eneo bila kupewa taarifa ndugu zake, mtu huyu atakuwa amekiukiwa haki zake na atakuwa amesababishiwa madhara mengi ambayo pamoja na mambo mengine ni kwa sababu Polisi hawana mafunzo rasmi ya kukaa na mtuhumiwa. Polisi sio magereza, na ndio maana treatment ya polisi ya mtu anapokuwa katika kituo cha polisi ni tofauti na anapokuwa magereza. Magereza wamefunzwa kuishi na mtu, wamefunzwa kuishi na mtu kwa ajili ya kumfunza, lakini polisi hawajafunzwa kuishi na mtu kwa ajili ya kumpa mafunzo, na ndio maana magereza ni sehemu ya mafunzo, lakini polisi si sehemu ya mafunzo. Kwa hiyo unakuta askari wengine kwa sababu wanakaa na raia bila mafunzo, wanasababishia haki zao zingine za msingi kuvunjwa, ikiwa ni pamoja na kuwatesa. Lakini pia polisi hawana rasilimali watu na mali kwa ajili ya kuwahudumia wafungwa kwa muda mrefu. Jeshi la polisi halina chakula kwa ajili ya wafungwa. Na imagine mtu amekamatwa, ndugu zake hawajui na hawajui yuko wapi, na polisi pia hawajatoa taarifa. Kwa hiyo mtu huyu atakosa chakula, atakosa huduma za kawaida za kibinadamu. Lakini pia watuhumiwa wamekuwa wakishinda ambao sasa unaangalia amekaa kituoni siku 15, hakuna ndugu yake anayejua. Huyu mtu atatoa wapi huduma za kijamii za kawaida? Watuhumiwa wengi hupata mateso makubwa wakiwa rumande kwa muda mrefu kutokana na kwamba vituo hivyo havina uwezo wa kubeba watuhumiwa wengi kwa wakati mmoja na kwa muda mrefu. Na vituo vingine havina mfumo mzuri wa hewa na hali duni ya usafi kwa kuwa haya matukio sasa kituo cha polisi hakina mazingira mazuri, hakijitoshelezi na kimebeba watu wengi. Unakuta watu wanashindwa pia kuaccess, wanashindwa kuwa na ule uhuru binafsi, kwa maana kwamba hata hali ya hewa ya mle ndani inakuwa inawachanganya watu, wanaweza kuugua wakaadopti magonjwa na vitu vingine. Wengine huishia kupata majeraha na baadhi hata hupoteza maisha kutokana na ukatili na mazingira mabaya. Kwa kuwa polisi hawana hata watoa huduma za afya kama ilivyo katika magereza, imekuwa vigumu wakati mwingine kugundua matatizo ambayo wanayo watuhumiwa ya kiafya. Na kuendelea kukaa na watuhumiwa katika vituo vya polisi kunachochea na kuchechemua vitendo vya rushwa kwa jeshi la polisi, kutokana na kwamba ndugu za watuhumiwa ambao hushikiliwa mara kwa muda mrefu mara nyingi hulazimika kudhani kwamba pengine nikitoa pesa, na wengine wanaombwa pesa, nikitoa pesa ndugu yangu ataachiwa. Kwa hiyo pengine twende kwenye wito wetu kwamba sisi tunahitaji nini kifanyike, ama tunatoa wito gani kwa mamlaka, kwa jamii na kwa Watanzania. Jambo la kwanza ni kwamba tunaitaka serikali na uongozi wa juu wa jeshi la polisi kuchukua hatua kali dhidi ya askari waliohusika na ukatili huu ambao ni kinyume cha haki za binadamu kama zilivyoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 na sheria za nchi. Pia serikali igharamie matibabu ya wahanga wa ukatili huo. Lakini pia tunaendelea kulisisitiza jeshi la polisi kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria za nchi, uweledi na kuacha utaratibu wa sasa wa kukaa na watuhumiwa mahabusu zaidi ya siku moja. Lakini vile vile tunavishauri vyombo vya ulinzi na usalama vilivyoko Loliondo visimamie usalama wa raia eneo hilo na kuepuka kuingia katika kasumba ya muda mrefu ya kuwaonea jamii za kifugaji, hasa Wamasai wanaoishi eneo la Ngorongoro. Na mtakumbuka juzi Mheshimiwa Rais amesema kwamba watu walio katika maeneo ya hifadhi wasibugudhiwe. Wizara ziandae mazingira mazuri ya kuaccommodate wale watu ama ya kushughulikia migogoro iliyopo bila kuathiri haki zao za msingi za kibinadamu. Na sisi tunakazia katika wito huo huo kwamba serikali iangalie namna stahiki ya kushughulika na migogoro ya namna hiyo. Lakini pia mkuu wa jeshi la polisi Arusha kwa maana ya RPC awawajibishe askari wote waliohusika katika ukatili dhidi ya raia hawa watano wa Loliondo. Lakini pia mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Afande Simon Sirro pamoja na waziri wa mambo ya ndani waingilie kati swala hili la kuteswa watuhumiwa huko Loliondo na maeneo mengine ya nchi. Lakini pia endapo haya hayatafanyika, hatua kali za kisheria zitafuata dhidi ya askari waliohusika na ukiukwaji huu mkubwa wa haki za binadamu. Na ninaomba nirudie kwamba endapo mapendekezo yetu hayatafanyiwa kazi, hatua kali za kisheria zitafuata dhidi ya askari waliohusika na ukiukwaji huu mkubwa wa haki za binadamu uliofanywa na askari. Lakini pia tunawaomba Watanzania wote, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, vyama vya siasa, waziri wa mambo ya ndani, ndugu zangu waandishi wa habari, asasi za kiraia, muunge mkono kampeni hii ya kupinga na kukataa ukatili dhidi ya watuhumiwa na wafungwa wanaokuwa rumande na magereza nchini Tanzania. Tutaanzisha kampeni ambayo mkurugenzi ataifafanua, ambayo tunaita Tetea Haki za Mtuhumiwa. Lakini pendekezo la mwisho, kwa yeyote mwenye taarifa ya kuhusu kuteswa kwa watuhumiwa au kukaa muda mrefu vituoni, apige simu kwa namba zifuatazo: 0742 32 25 86 au 0755 49 03 60. Lakini pia tumia hashtag hii kuweka taarifa mtandaoni, tetea haki za mtuhumiwa. Wale ambao mnatumia mitandao Twitter, Facebook, WhatsApp, Instagram na mitandao mingine, tumia hashtag ya tetea haki za mtuhumiwa, na hashtag hii itatusaidia kujaribu kuscreen matukio haya na kuyachukua kwa ajili ya hatua zetu.